Tunaendelea kusonga mbele na simulizi ya Dawson Patrick, simulizi ambayo imeendelea kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Naamini kuna mtu ambaye anaguswa sana na anaburudika na simulizi hii, lakini naamini mwisho wa simulizi hii kuna mtu mmoja ambaye ataenda kuvuka, atajifunza kutokana na milima na mabonde, changamoto, furaha, ushindi ambavyo amevipata ndugu yetu Dawson Patrick. Pengine una simulizi yako na unatamani kama simulizi hiyo ungeweza kuileta kupitia kituo hiki bora kabisa ili tuweze kuwasilisha. Na kutajia nambari za simu ambazo kupitia nambari hizo za simu wewe unafanya kupiga tu ama kutuma ujumbe mfupi wa maandishi na kusema ninayo simulizi ambayo natamani niweze kuleta darasani ili watu na wadau mbalimbali waweze kujifunza. Kupitia nambari za simu 0745 32 22 12, 0745 32 22 12. Hiyo ni nambari ya simu kwa ajili ya kutuma simulizi yako, nasi tutaiangalia maudhui yake na kuweza kuileta darasani watoto waendelee kujifunza. Unapotupata mubashara kupitia Liz Ulomi Official Instagram account ni LIZ Liz Ulomi Official Instagram account, lakini pia kupitia account ya Steven Msigwa 212, Steven Msigwa 212. Hizo ni akaunti ambazo unatupata mubashara, lakini pia unapata nafasi ya kuzipata simulizi hizi ikiwemo simulizi ya Dawson Patrick. Lakini pia nikuambie rafiki yangu wa karibu ambao unataka kupata mfululizo wa simulizi hizi mwanzo mpaka mwisho, unapata kupitia YouTube account ya Liz Ulomi TV. Wewe nenda pale kwenye Liz Ulomi TV, subscribe ili uweze kuwa unapata notification kila simulizi inapokuwa inaingia, unakuwa unataarifiwa kwamba jamani, vitu vimeshaingia tayari. Nikukaribishe katika simulizi hii. Tulipoishia basi tukumbushane, kuna wale ambao walikuwa safarini, kuna wale ambao ndio mara yao ya kwanza kabisa kusikiliza simulizi hii, lakini kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kutune in 99.3. Nikwambie tu kwamba simulizi hizi zinapatikana hapa kila Jumatatu mpaka Ijumaa, na simulizi tulionayo katika dawati letu ni ya Dawson Patrick, mzaliwa wa Sikonge, Tabora, maeneo ya madukani almaarufu Kariakoo. Baba yake na mama yake wakiwa ni Wanyamwezi, lakini baba amefariki kutokana na kuumwa na nyoka aina ya koboko. Dawson Patrick amefaulu darasa la 7 na shangazi aliahidi baada ya msiba wa baba kwamba yeye atachukua jukumu la kumsomesha kuhakikisha kwamba Dawson anaishi maisha ya ndoto zake. Shangazi amerudi, ameruhusiwa kuondoka na Patrick na Dawson, lakini kabla hajaondoka na Dawson, mama yao akiwa anawaandalia chai anaanguka jikoni na kupoteza fahamu. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Naamini hii ni simulizi ambayo utaendelea kujifunza na natamani kujua zaidi yaliyotokea. Dawson anasema mama alianguka. Nilisikia kishindo kikubwa kilichonishtua. Kuangalia na kugeuka nyuma nikaona ni mama yangu ameanguka. Nilishtuka sana, nikajiuliza ni kitu gani ambacho kimefanya mama akaanguka. Sikuelewa kabisa. Hakuna namna nilielewa. Lakini nilipomsogelea mama alikuwa anapumua kwa mbali sana, kwa mbali mno. Nikapatwa na hofu sana. Lakini nilimuuliza shangazi, labda mimi nikiwa mdogo mama amewahi kupata shida ya kuanguka. Lakini toka nimekuwa mkubwa, maana yake toka nimejifahamu, nikiwa na akili zangu timamu, najitambua, sijawahi kuona mama akianguka kwa namna yoyote. Mama hajawahi kupata ugonjwa wa kumfanya awe anaanguka. Lakini pia mama hajawahi kupata tatizo la kumfanya aanguke. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Dawson anasema nilikuwa namuuliza shangazi nikiwa natazamana, natamani anijibu, natamani anipe majibu papo hapo, lakini shangazi aliniambia hata mimi sijawahi kusikia kabisa historia kwamba mama yako amewahi kuanguka. Si tu kuanguka, sijawahi kusikia kama hata ana ugonjwa wa kuanguka. Nilipata na mshtuko sana. Hospitali ilikuwa ni mbali, lakini nilitamani shangazi afanye maamuzi, tufanye nini. Nilianza kupatwa na mawazo, naweza nikampoteza mama? Vipi kama nitampoteza mama na wakati baba amepotea? Nilimwambia Mungu, naomba unisaidie, unisaidie tu ili kwamba mama yangu asipotee, mama yangu asifariki, mama yangu asiondoke. Baba na mama kuondoka wote kwa pamoja Kwa mwaka mmoja sitaweza. Nilimwambia Mungu sitaweza, yani sitaweza kuvumilia. Lakini wakati natafakari hayo nilibebwa na mawazo mengi, nikajikuta nalia machozi na kuanza kupayuka kwamba jamani, mimi sitaweza, sitaweza kabisa kumpoteza mama na baba. Nililia kwa nguvu, kwa makelele, na ile hali ilisababisha mama akashtuka. Nilimfuata haraka na kumkumbatia, nikamwambia, niambie mama yangu, ni kitu gani ambacho kimetokea kwako? Natamani mama nijue ni nini. Unawaza nini? Bado unamwaza sana baba? Nitamani mama aniambie. Nilimuonea huruma sana mama. Nilikuwa nikimwangalia namuuliza, lakini mama alikuwa hawezi kuniambia chochote. Alibaki akiniangalia na machozi yalikuwa yanamtoka. Nikamwambia, mama unaumwa? Hakunijibu. Nikamwambia, mama unajisikiaje? Tukupeleke hospitalini. Lakini pamoja na kusema hayo, mama hakuwa anasema chochote. Shangazi yangu alisimama akiwa ananiangalia, akiwa ananitizama na hakusema chochote. Lakini kuna vitu ambavyo nilishindwa kuvielewa. Shangazi ameonyesha kwamba ana nia njema sana. Ana moyo mzuri wa kuhakikisha kwamba mimi anataka niweze kufanikiwa katika masomo yangu. Lakini amekuja na amemkuta mama yangu katika hali mbaya. Hakuonekana kuchukua hatua za haraka. Mara nyingi najua nina uelewa mkubwa na nafahamu. Nimesoma mpaka darasa la 7. Nimeona matukio yakitokea shuleni, njiani tukitoka shule na sehemu mbalimbali. Ni kawaida mno, nimezoea kuona kabisa kwamba ikitokea mtu ameanguka ghafla, watu wengi humkimbilia na kuhakikisha kwamba wanampatia huduma ya kwanza. Hiyo haikuwa kwa shangazi. Nilikuwa nahangaika mwenyewe, naangalia huku na huku peke yangu, na nilikuwa natamani mno nimuone shangazi akihangaika, lakini haikutokea. Niliwaza mengi sana. Nilijua pengine amepigwa na bumbuazi, pengine anawaza kama mimi, ila ameshindwa kufanya maamuzi. Pengine moyoni mwake anaona sasa nimempoteza kaka yangu na sasa naenda kumpoteza wifi yangu. Akili yangu ilibadilika ghafla tu, nikaanza kuwaza kwamba pengine shangazi atakuwa amepigwa na bumbuazi. Nilisogea nikamfuata, nikamwambia, shangazi, mama anaumwa, tumpeleke hospitalini. Alisema usijali, tulia, atapona tu, wala usijali. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na shaka yoyote, usiwe na shaka. Mama atapona na kila kitu kitaenda vizuri. Dawson Patrick anasema nililia sana. Nililia na kulia nikimwambia mama yangu, tafadhali, natamani uzungumze, unawaza nini? Mama alikuwa kama anajaribu kuzungumza, lakini mdomo ulikuwa hawezi kufunguka. Alikuwa hawezi kabisa. Alijitahidi tena na tena, lakini ilishindikana. Nilitamani kufanya kila nachoweza mama azungumze, lakini mama hakuzungumza chochote. Alikuwa ananiangalia tu na hazungumzi. Alikuwa ananiangalia anatokwa machozi, hazungumzi chochote. Nilipatwa na hofu sana. Nilijiuliza ni kitu gani. Shangazi alisema usijali, usiwe na wasiwasi mwanangu, mama atakuwa sawa. Ni simulizi hii ya ndugu yetu na rafiki yetu Dawson Patrick ambaye ametamani kuleta hapa darasani ili tuendelee kujifunza. Maisha yana mambo mengi sana. Ndugu zetu wanapitia mambo mengi, milima na mabonde, na wakati mwingine wanatamani yale mafunzo na mafunzo ambayo wameyapata kupitia milima na mabonde ya maisha yao waweze kuleta darasani ili watu waendelee kujifunza. Pengine wewe naye rafiki yangu una lako la kutuambia tuweze kuleta darasani. Unaweza kutupata kupitia 0745 32 22 12, 0745 32 22 12. Hizo nambari za simu kwa ajili ya kutuma simulizi yako. Ukatuma tu ujumbe mfupi wa maandishi ukasema nina simulizi yangu nataka kuileta darasani. Dawson Patrick anatuambia maisha yalianza kubadilika. Hatukusafiri, unajua. Anasema hatukusafiri. Unajua shangazi alisema tusubiri tu, tusubiri mama yako atengamae ndio tuweze kusafiri. Siku ya kwanza ilipita, mama hakutengamaa. Ya pili, ya tatu na wiki ilipita. Lakini mama alikuwa afya yake inaonekana iko sawa tu. Tukimuuliza anaumwa, anatikisa kichwa kwamba hapana, yuko sawa. Tulikuwa tunaongea kwa ishara za kuoneshana vichwa, tukutikisa kichwa kwamba mimi niko sawa tu, wala hakuna shida. Lakini ukweli shida ilikuwepo. Shida ilikuwepo kwa sababu mama yangu siku zote za maisha yake, kwanza kwa historia, hajawahi kuanguka kwa namna yoyote. Lakini pia sasa mama hazungumzi, hafungui kinywa chake, tunaongea kwa ishara. Tuenda hospitalini wakasema labda alipata mshtuko.
Kwa hiyo tusubiri tu, hali itakuwa sawa. Baada ya kupimwa vipimo vyote na kuonekana kwamba hana tatizo lolote la kiafya. Mama alionekana ni mzima, buheri kabisa wa afya, hana shida ya kiafya wala jambo lolote ambalo linamtatiza kiafya. Dawson Patrick anasema niliumia sana. Ilikuwa mara nyingi asubuhi nashuka pale namwambia baba, najua umelala. Tena baba umelala mapema wakati ambao tunakuhitaji sana. Baba yangu nakuomba utusaidie mama asiondoke. Yaani nilishindwa kukumbuka kwamba anayetoa uhai ni Mungu peke yake. Lakini nilimwambia baba, tafadhali baba, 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 ukiweza kuongea na Mungu, ongea naye tu, kwa sababu uko karibu naye, mko pamoja. Yaani unaweza ukaongea naye tu ukamwambia kwamba mama asiondoke kwa sababu tutabaki yatima. Bado tunamhitaji mama, angalau zile ndoto na vile vitu ulitamani kuviona vikitokea kwenye maisha yako tuvitimize kwa baba, kwa mama. Dawson anasema alikuwa anazungumza na baba, lakini baba alikuwa hanisikii, maanake baba hayupo, ni katika kaburi la baba, lakini nafsi yangu ilikuwa inaniambia kwamba ni kama vile baba ananisikia. Dawson anasema nilikaa pale kaburini muda mrefu sana, toka saa 4 za asubuhi. Nilikuja kukuta ni saa 12 za jioni. Tena shangazi alinifuata na kunigonga gonga, akaniambia umelia sana, umezungumza sana baba, ni wakati sasa mwanangu wa kunyanyuka na kwenda nyumbani angalau upate chakula. Nilishtuka mno, nikamwambia shangazi, kwani sasa hivi ni saa ngapi? Ananiambia sasa hivi ni saa 12 za jioni. Nikamwambia shangazi, ni jioni, si ni sasa hivi tu nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na baba. Aliniambia hapana, ni muda mrefu sana, toka saa 4 za asubuhi huko hapa unazungumza. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wa kupumzika. Baba amesikia, kama ni kusikia amesikia. Mama atakuwa mzima, mama atapona, wala usiwe na wasiwasi. Anasema nilinyanyuka na kurudi kule nyumbani, nikala chakula, nikaoga, nikalala. Nitamani niamke asubuhi nimsikie mama akiniita jina langu. Mama alizoea kuniita Dao, Dao mwanangu. Nilimisi sana sauti ya mama akiniita Dao. Nilitamani mno kuisikia. Kulikucha, tukaamka, tukazungumza, tukasalimiana kama kawaida, nikaandaa chai mimi na dada yangu, tukaandaa chakula, lakini sikusikia sauti ya mama ikiniita Dao. Nilimwambia shangazi itakuwaje? Akaniambia hamna, tusubiri tu, hali itakuwa ni nzuri. Shangazi alisubiri mno. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama hakutengamaa. Akazungumza na mama akamwambia, naomba hata uniandikie wifi, uko tayari niondoke na mtoto akaanze kusoma tuitions mbalimbali pre-form 1 kwa ajili ya kujiandaa na masomo yake ya kidato cha kwanza. Shangazi alizungumza na mama. Mama aliandika akasema aende tu. Natamani nimuone akiwa anaondoka, kwa sababu anavyokaa hapa ninaumia, ninaumia sana. Ninaumia zaidi, pengine naweza kanifanya nikachelewa kutengama. Natamani mwanangu aende akakimbizane na ndoto yake. Lakini hata nikifa, mwanangu siku zote ajue kwamba dada yake ndio kila kitu kwake. Dawson anasema nilisoma yale maandishi ambayo mama aliandika, lakini alirudia mara mbili mara tatu kwamba hata ikitokea nikafa kwa ugonjwa huu, Dawson siku zote za maisha yake ajue dada yake ndio kila kitu kwenye maisha yake. Asimame na dada yake kama jinsi ambavyo sisi wazazi wake tumesimama nao. Nilimwangalia mama nikasema, ina maana mama ndio ananiaga? Ina maana mama ndio anaondoka? Niliwaza sana nikamwambia mama, hutakufa, kwani ufe? Bado mama, yani mama bado upo sana. Nitasoma, nitaenda, nitaondoka, nitarudi, lakini bado nakwambia mama upo. Lazima nifanye kazi, nifanikiwe na wewe uyaone mafanikio yangu. Yani mama wewe bado upo sana. Nilimwambia hayo maneno na mama yangu akaniangalia akacheka tu. Akatabasamu. Tabasamu lake zuri tamu, alikuwa akiniangalia akitabasamu, naona maisha ni mazuri, kila kitu kiko murua kabisa. Dawson anasema mama alituruhusu mimi na shangazi kuondoka. Tulimuaga, nakumbuka. Nakumbuka nikimwaga mama nikamwambia mama, mimi ninaenda, lakini jua ninaenda kusoma. Nitahakikisha unakuwa mwanamke wa mfano hapa Sikonge. Kila mwanamke akikuona wewe atakuona wewe ni mwanamke ambaye umebarikiwa. Nitakutunza, utavaa vizuri, nguo nzuri, viatu vizuri, lakini nitakujengea nyumba nzuri kubwa ya ghorofa. Hayo ni maneno ambayo Dawson alikuwa anamwahidi mama yake. Mama yake akamwambia, Sawa, kwa kutikisa kichwa, si kwa kuzungumza. Dawson anasema tuliagana vizuri na mama na kesho yake tulianza safari ya kuelekea kule Arusha kwa ajili ya kujiandaa na masomo ya kidato cha kwanza. Anasema safari nzima nilikuwa ninamwaza baba. Ninamwaza baba, nasema baba umeondoka. Lakini baba haupo, ila nakuomba sana, tafadhali mama asiondoke. Mama abaki na endelee kuwepo kwa sababu tunamhitaji sana. Tunamhitaji mno. Anasema nilizungumza kwenye barabara nzima kutoka Tabora mpaka tunafika Arusha. Nakumbuka tulipanda basi ambalo tulifika usiku sana. Ilikuwa majira ya saa 5 hivi saa 6. Tukafika, tukaondoka, tukaenda mpaka kwa shangazi. Tulipofika kwa shangazi asubuhi yake tulifika, shangazi akaniambia hapa ndio nyumbani. Hapa panaitwa Unga Limited na hivi punde kuna nyumba tunamalizia maeneo ya Njiro, kwa tutahamia huko. Nadhani kama baada ya wiki 3 kabla ya Christmas tutahamia kwenye nyumba yetu ya Njiro na maisha yataendelea. Mimi sikuwa najua cha Unga Limited wala cha Njiro. Mimi ninachojua nimefika Arusha. Ninachojua nimekuja kwa ajili ya kujiandaa na masomo ya kidato cha kwanza. Hayo mambo ya Njiro ya Unga Limited hayakuwa na make sense kwangu. Akili yangu, mawazo yangu na ufahamu wangu wote nilikuwa ninamfikiria mama yangu. Mama yangu kipenzi, nilikuwa natamani aishi muda mrefu, aweze kupata kila kitu ambacho natamani na nitamani aweze kukipata kwenye maisha yake. Dawson anasema tulifika na kukaa. Nilianza kusoma pre-form 1 course nikamaliza. Christmas ikapita, kweli tukahama, tukahamia Njiro. Niliona tofauti kubwa sana. Kule Unga Limited kulikuwa kwa kawaida nyumba zimebanana, wakati mwingine kuna maji machafu unaona yanapita hapo, nyumba zilikuwa hazina ubora mkubwa kama jinsi ambavyo nilikuwa nasikia nikielezwa na baba yangu kwamba Arusha ni mji mzuri sana. Lakini kwa kule Unga Limited sikuona huo uzuri wa Arusha. Niliona kawaida mno. Lakini tulivyohamia Njiro niliona maisha ya ajabu, maisha ya kifahari, majumba ya kifahari. Nyumba ilikuwa ni kubwa ya kifahari, mafensi makubwa, mafensi ya umeme. Na nikwambie tu kitu kimoja, shangazi yangu na mumeo walikuwa wamejenga nyumba kubwa mno. Majumba yalikuwa ni mazuri, mengi ni makubwa, lakini ya shangazi ilikuwa imevunja rekodi. Imevunja rekodi kabisa, na ilinishangaza mno kwamba nikajiuliza, shangazi na mjomba wamepata wapi pesa nyingi namna hii? Wamejenga nyumba kubwa nzuri ya kifahari, wamepata wapi pesa nyingi namna hii? Lakini nikaa najiuliza, shangazi na mjomba walikuwa wana watoto 4. Watoto wamefariki wawili, wamebaki na watoto wawili. Ina maana haya majumba yote makubwa namna hii wanaishi na nani? Ina maana mjomba na shangazi walivyokuwa wanajenga nyumba kubwa namna hii walikuwa wanategemea nini? Wataishi wakina nani? Vyumba vingi, nyumba ilikuwa na vyumba 7, ilikuwa na sitting room 2, ilikuwa na majiko mawili, ilikuwa na madining mawili. Nyumba ilikuwa ni kubwa mno, ghorofa chini na juu, vitu vimekamilika. Ni nyumba fulani hivi kubwa, utafikiri labda wanaishi watu 20. Kulikuwa kuna wafanyakazi wengi sana, wa bustani, wafanyakazi wa kazi za ndani, kuna madereva wawili. Yani maisha yalikuwa ni maisha kweli kweli. Tuko tunaishi vizuri, tunakula vizuri, sikuwahi kunyimwa chochote, sikunyimwa chochote. Mwaka uliisha, Disemba iliisha, sherehe na nderemo za mwezi wa 12 ziliisha. Lakini nakumbuka kitu kimoja tu. Ni mara ya kwanza kabisa, ni Christmas ya kwanza mimi kula nje ya nyumbani. Yaani nikiwa peke yangu, bila baba, bila mama, bila dada yangu. Ilikuwa ni Christmas ya majonzi sana. Wakati wenzangu wakifurahi na kusherehekea Christmas, mimi nilikuwa ni mnyonge mno. Shangazi akaniambia, vipi lakini mwanangu? Nikamwambia, kwani vipi shangazi? Akaniambia, naona una huzuni sana. Ama hujafurahi kuja Arusha mwanangu, ama hujafurahia maisha, ama unaona huna furaha. Nikamwambia shangazi, mimi nina furaha na maisha ninayafurahia. Ni maisha mazuri mno ambayo mtu yeyote angeyaota. Ni maisha mazuri mno, maisha ambayo sikuwahi kuyaota kwenye maisha yangu. Nimetamani kuwa tajiri, kufanikiwa, lakini sikuwahi kuwaza ukubwa na uzuri wa nyumba kama hii. Haya ni maajabu sana. Hii ni miujiza mikubwa sana. Kwa kila kitu kinanishangaza. Lakini shangazi, kuna kitu ambacho kinanipa nakosa furaha. Anasema Dawson, Kwamba alikuwa anazungumza na shangazi yake. Anasema nilikuwa namwambia, namueleza kinagaubaga kitu ambacho kinauchoma moyo wangu. Shangazi akaniambia, niambie, niambie tu mwanangu, siwe na hofu, yani wewe kuwa huru, chochote ambacho unataka kuniambia we niambie tu. Dawson anasema shangazi aliniambia niambie, na mimi nikamwambia shangazi, namisi sana mama, namisi pia sana dada yangu. Nitamani mno sikukuu kama hizi za Christmas niweze kuwa nao, tuweze kusherehekea pamoja, hata kwa kidogo tulichokuwa nacho tuweze kupata ile furaha ambayo tulikuwa tunapata pamoja. Lakini pia shangazi, nimemisi kuzungumza na baba, nimemisi. Unajua mara nyingi nilikuwa naenda pale kaburini nazungumza na baba na nini. Shangazi aliniambia achana na hayo mambo, baba yako hakusikii, ani hakusikii, unaenda kuongea nini? Unajua ukizungumza sana makaburini utakufa. Nikamwambia unasema? Akaniambia ndio, ukizungumza sana makaburini maana yake unaonekana kwamba hujakubali kile kifo na utasababisha yule mtu akuchukue na wewe ufe. Nikamwambia kwa nini? Inawezekana namna gani? Shangazi akaniambia we hujui tu. Watu wakishafariki hawawi tena ndugu zetu, hawawi marafiki zetu, wanageuka wanakuwa mashetani. Kwa hiyo kama unafanya hivyo, unachokifanya una maana unataka na wewe uondoke. Na ukiendelea kufanya hivyo utaondoka. Ni utoto tu ulikuwa, umri bado ulikuwa ni mdogo. Kiasi fulani nilimwamini shangazi, lakini kiasi kingine nilisema nimelala hapo mara nyingi sana. Nimeongea naye muda mrefu, bwana niko hai mpaka sasa na maisha yanaendelea. Nilimwambia shangazi na mmisi mama, naweza kwenda kumuona kabla sijaanza kidato cha kwanza. Shangazi aliniambia sahau, utaenda kumuona mama mwezi wa sita, likizo ya mwezi wa sita, kwa sababu ukienda shule itabidi ukae shule ujifunze vitu vingi. Mwezi wa sita ndio urudi nyumbani na ndio utaenda kijijini kwa mama kumsalimia, si ndio? Tumeelewana? Kila nilichokuwa nawaza akili inaniambia we waza hivyo tu, amna shida. We waza hivyo unavyowaza, kubali tu. Lengo lako la maisha yako ni kuwa mtu mwenye mafanikio. Mafanikio hayatafutwi kwa kudeka, mafanikio hayatafutwi kwa kujionea huruma, mafanikio hayatafutwi kwa kujibembeleza. Lazima upambane. Nilisikia sauti ya nguvu ikipita masikioni mwangu na moyoni mwangu ikiniambia pambana. Pambana, kwa sababu mafanikio hayawezi kuja bila kupambana. Pambana kwa kila namna, pambana kwa hali zote, na mwisho tu utafanikiwa. Dawson Patrick anasema nilimwambia shangazi sawa, nitavumilia, lakini nitamwomba Mungu mwezi wa sita nikamwone mama nijue anaendeleaje. Umewasiliana naye? Akaniambia ndio, nimewasiliana naye na kwa sasa mama yako anaongea. Anaongea tu vizuri, tunaongea na kesho nitampigia simu ili uweze kuzungumza naye. Nilimwambia asante shangazi, asante sana shangazi yangu ambaye nakupenda sana. Aliniambia usijali, ni wajibu wangu tu, lazima ningefanya hivyo, ningefanya nini? Lakini wakati tunaendelea kuzungumza mimi pamoja na shangazi kuhusiana na mambo mbalimbali, Januari ilifika. Ilipofika Januari nilienda shule. Kweli nilienda shule. Nilifika shule, maisha ya mwanzo ya kuwa ya kawaida. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Mambo yalikuwa ni mengi, kuzoea mazingira, kumwaza baba, kumwaza mama ni mgonjwa, sina mawasiliano. Lakini siku hazikuganda. Ulifika mwezi wa 5 na ilikuwa imebakia mwezi mmoja tu ili kwamba niweze kuondoka na kurudi nyumbani kwa shangazi, ikiwa ni safari yangu ya kuelekea nyumbani Tabora kumsalimia mama yangu. Msikilizaji, naamini unaendelea kujifunza. Kuna mengi mno ya kujifunza katika simulizi hii yenye milima na mabonde, machozi na furaha, lakini mwisho ikiwa ni ushindi. Simulizi ya Dawson Patrick, mzaliwa wa Sikonge, Tabora, maeneo ya madukani almaarufu Kariakoo, baba na mama akiwa Wanyamwezi, na yeye sasa akiwa mkoani Arusha akisoma kidato cha kwanza. Kesho nayo ni siku tutajua mengi zaidi yatakayojiri katika simulizi hii. Siku zitapita, atarudi nyumbani kumwona mama yake ama kitu kitakachoendelea. Tuungane kesho. Niite Malkia Lizulomi.